Kapombe kuna vitu vile vinambeba na si maajabu, ni uwezo na uzoefu katika mechi kama hizi. Maana unaweza Kapombe anapewa nafasi, unaweza kutazama tuna vijana wengi sana katika timu ya taifa tunao ambao wanaweza kucheza nafasi. Umemtaja kama Aji, umemtaja mtu mwingine kama Lusajo, ila unaona anapewa Kapombe, maana yake kocha anaamini katika uwezo na uzoefu wake. Ndio maana uliona Kapombe alipewa dakika zile kisha akatoka. So hata leo inawezekana kitu kaendelea vile vile kwamba Kapombe unaweza kaanza kisha baadaye kafanyeje ukapumzika, ila kazini kwake Kapombe leo kuna kazi, watu wa shughuli. Huyo Kayondo kiukweli ni mmoja mtu ambaye hata dhidi ya Tunisia alionekana kwamba yeye ni wingback kiukweli, kwa sababu Mato alibidi anaingia ndani afu Kayondo yeye anamiliki ile eneo la pembeni, na ni moja eneo ambalo hata hivyo tazama mchezo wa Uganda siku ya mechi na Tunisia, ni eneo ambalo Uganda walijaribu kutengeneza mashambulizi mengi, ni eneo hilo hilo la nini la Kayondo, japo pia Tunisia walikuwa wanatumia hilo eneo la nani la Kayondo, kwa sababu Kayondo alikuwa na move ile eneo watu wanafanyaje watumia as advantage. So hapo ni kocha sasa, wewe mwenyewe binafsi unaona kwamba naweza nikatumia as advantage. Kayondo utakuja utamshambulia Kapombe, utamtesa mimi, kisha pale nitapofanyeje, nitapotumia lile eneo lako kuenda kushambulia pia, ili nikute eneo liko blank, liko wazi pale, afu mimi nitafeed zile gaps kwa kuhakikisha napata kitu kidogo kutoka kwako. So Kapombe kweli umri unamata katika mchezo siku zote. Kuna muda ukifika utaona kabisa umri hivyo, akili inahitaji, miguu inakataa kufanya kazi. So